Amen. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji wa Joy Gospel TV, hususan kipindi cha Dawati la Uongozi. Na kama unafuatilia vipindi vyangu, niliwahi kusema moja ya siri ya uongozi ni kuwa na mtu ambaye kwa mbali unamfuatilia na nitumie neno la Kiingereza una admire, kwa Kiswahili chetu cha Kizanzibari tunasema unahusudu uongozi wake na kwa hiyo unamfuatilia. Na niliwaambia kwamba kuna siku nitawaletea huyo mtu ambaye ukweli ameni inspire sana katika uongozi, hata wakati ambapo nilikuwa mimi siamini kama naweza kuongoza, lakini alinipa fursa za kuongoza, nikawa mwangalizi wa section. Sitasahau siku ile aliponiambia utakuwa mwangalizi. Baadaye nikawa makamu mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti, baadaye nikawa mkurugenzi mkuu wa idara ya umisheni, nikawa askofu wa jimbo. Kwa kweli huyu mtu kwangu mimi, when it comes to leadership, ni mtu ambaye ameni inspire, ameniinua, ameniamini. Kumbuka tulisema ya kwamba kwa wewe mchungaji, kuna wakati itabidi tu uamini watu, na kuna wakati wanaweza wakakosea, wanaweza wasifanye vizuri, lakini kadri unavyowaamini na kuwa mentor, baadaye watakuja kuwa viongozi wazuri sana. Kwa hiyo leo ninaye mtu huyu ambaye nimekuwa nikisema habari zake, ni mchungaji wangu, ni askofu wangu, ni baba yangu wa kiroho. Yeye ni askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ambaye sasa helikota yake iko Dodoma, na Dar es Salaam wana ofisi ndogo pale. Leo tumepata neema, tuko naye hapa studio. Baba Askofu, karibu sana studio zetu za Joy Gospel.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
Nimekuwa nikizungumza habari zako watu bila kukuona. Leo nimefurahi uko hapa. Sasa hivi wewe ni askofu mkuu, na kuna watu, unajua vijana sasa wanapokuangalia wanaona unaendesha gari, unasimama pale unaongoza vikao, wangesema wow, natamani niwepo pale. Lakini nimekuwa nikiwafundisha hapa, uongozi ni mchakato. Sasa kwa ufupi sana, hebu tueleze safari yako ya uongozi mpaka kufikia hapo. Hivi ulitokea hapo? Ilitokea tu pup ukawa askofu mkuu? Kweli ulianza chini kama sisi tunakuwa chini? Karibu sana dokta.
Asante sana Mchungaji Kaganga Dickson. Mimi naitwa Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali na nilizaliwa katika familia ya Anglican.
Ndio. Oh.
Baba yangu alikuwa Mwanglican na mama yangu alikuwa Mwanglican.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tumeishi hivyo, nikiwa nikabatizwa katika kanisa la Anglican.
Okay.
Tukiwa na miaka 5 baba akahama kutoka wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe
Ndio. Mkoa wa Njombe sasa.
kwenda, alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, kwenda mkoa wa Mbeya wilaya ya Chunya.
Okay. Ndio.
Na kule Chunya tulikokwenda eneo la Gua hapakuwa na kanisa la Anglican.
Ndio. Anglican, okay.
Kwa hiyo ikabidi tujiunge na kanisa la Roman Catholic.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawa Roman Catholic. Na huko Roman Catholic ndiko nilipewa kipaimara, kule tunaita kuwa confirmed, na askofu wangu alikuwa Jacob Sangu wa pale Mbeya.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Basi tumekaa huko nikasoma shule ya msingi, nikapata neema ya kwenda Kigoma sekondari.
Ndio. Okay, okay.
Na nilipokwenda huko mwaka 80 nikiwa niko kule Kigoma sekondari, basi ndipo nikiwa form 1 nikakutana na Yesu.
Ndio. Ukiwa form 1.
Nikiwa form 1 nikakabidhi maisha yangu kwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wow. Ndio.
Na nikaendelea na shule. Nikiwa form 2 Bwana akaniita kumtumikia.
Ndio. Ukiwa form 2. Ndio.
Na kwa sababu kwenye ukoo wangu na familia yangu hapakuwa kitu kinaitwa wokovu, na kuokoka kilikuwa ni kitu kigeni sana. Kwa hiyo baba alinitenga na ndugu zangu wa ukoo wakanitenga, wakasema huyu kijana amechagua kitu cha hovyo, Nikapewa kila aina ya laana ambayo mwanadamu anaweza kupewa hapa duniani, na wazee wa kanisa la TAG ndio walionitunza.
Oh. Sawa sawa. Wow.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kwayu, alifanya kazi kubwa sana ya kunitunza.
Kwa hiyo naam.
Kwa hiyo basi nilipookoka tu nikajiunga na kanisa la TAG na nikaendelea kuwepo huko. Nilipomaliza tu masomo ya sekondari nikapata ajira ya kuwa katibu wa umoja wa vijana wa chama wakati huo.
Ndio. Wakati huo TANU CCM.
Wakati huo chama kilikuwa kimoja. Kwa hiyo wote walikuwa ni watu wa chama hicho kimoja.
Okay. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo nikapewa kuwa katibu tawala wa chama wilaya ya Kilosa.
Sawa, sawa.
Lakini Mungu alikuwa ameniita tangu nikiwa form 2.
Ndio.
Kwa hiyo sikuenda.
Okay.
Mwaka 83 nikaingia moja kwa moja kwenye utumishi.
Amen.
Na nilipoingia kwenye utumishi mwaka 83 basi nikaanza kama mwinjilisti anayezunguka.
Aha.
Kwa hiyo nikazunguka katika maeneo mbalimbali ya nchini, nikaenda Burundi, nikaenda Zambia. Mwaka 84 nikapata neema ya kwenda kusoma chuo cha Biblia Nairobi, Kenya, International Theological Seminary ambayo sasa hivi inaitwa East Africa School of Theology, samahani, East Africa School of Theology ambayo sasa hivi inaitwa East University.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Sawa. Ah, okay.
Kwa hiyo nikaenda Nairobi, nikasoma hapo, nikamaliza mwaka 87.
Ndio. Sawa sawa.
Nilipomaliza Mungu akaniita kwenda kuanza huduma pale Morogoro, na nikaenda eneo la Mwembe Songo ambalo Mungu aliniita kwenda kuanza huduma, na mwaka 83 ule, I mean 87, mwezi Julai tukaanza pale huduma kwenye shule ya msingi, na nilikuwa naishi kwenye chumba kimoja, chumba kimoja na sebule.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Umeishi kwenye chumba kimoja wewe? Ah, Baba Askofu.
Chumba kimoja na sebule.
Chumba kimoja na sebule.
Chumba kimoja na sebule.
Oh, yeah.
Hakuna ceiling board. Hakuna ceiling board. Na chumba changu kilikuwa kimepakana na choo. Kimepakana na choo. Kwa hiyo imagine mtu anapoingia kule chooni, maana wapangaji walikuwa ni wengi.
Ni wengi.
Kwa hiyo mtu akiingia chooni, anapoanza kuingiza bahasha ya kwanza mpaka ya mwisho unamsikia. Na wale wadudu weusi.
No, I cannot believe. I cannot believe this.
Baadaye baada ya miezi 6 nikabangaiza bangaiza, nikapata hela nikaweka ceiling board.
Ndio. Ndio. Ngoja kwanza Baba Askofu nikukatisha hapo. Vijana tumekuwa tukizungumzia siku hizi tuna vijana ambao wanaitwa na wanataka mafanikio ya haraka siku moja. Sasa huyu ni dokta, ni askofu mkuu wa kanisa la Assemblies of God, na kama nakumbuka vizuri ni president wa
Africa Assemblies of God Alliance na mjumbe wa halmashauri kuu wa World Assemblies of God Fellowship.
Africa Assemblies of God Alliance na mjumbe wa halmashauri World Assemblies of God. Mimi nimesafiri nayo mara kadhaa, tumeenda Marekani.
Yeah.
Ni moja kati ya maaskofu ambao wanaheshimika sana. Sijawahi kusema hili, nilikutana na mtu mmoja kule tulipokwenda Marekani, baba askofu akaniambia, unajua sisi yani Askofu Mtokambali akisimama, yani tutake tusitake unabarikiwa, kwa sababu tunaona ile passion ya kweli ya kazi ya Mungu, tunaona ile kiu ya kweli ya kazi ya Mungu. Lakini unaona alipoanzia kutoka kwenye chumba kimoja na anaanza kanisa la mahali, na baadaye sasa baba askofu kutoka kwenye chumba kimoja kile unasema ukajiongeza ukapata mahali pengine zaidi.
Kwa hiyo nimekaa pale miaka 7.
Miaka 7 kwenye
Chumba kimoja na sebule. Nimeoa nikiwa kwenye chumba kimoja na sebule. Nimezaa mtoto wa kwanza.
Yaani yule Maua mtoto wa kwanza, mtoto wa askofu mkuu wakati ule umempeleka kwenye
Na kulikuwa pale kwenye ile nyumba hakuna jiko la kupikia ndani. Kwa hiyo au unapikia sebuleni au unapikia nje kwenye jua. Sasa na mara nyingi kwa sababu tulikuwa tumepata mtoto mapema, kwa hiyo pale sebuleni pale ikawa kitanda cha mtoto. Kwa hiyo mama akawa anapikia juani nje.
Mama askofu.
Na siku zile unajua kupika sana sana ilikuwa ni mkaa.
Kwa hiyo tumepika pale, tumekaa pale miaka 7 mpaka mwaka 94 Mungu alikatupa neema.
Miaka 7.
Nilikwenda Marekani kusoma shahada ya pili ya uchungaji, maana Nairobi nilichukua shahada ya kwanza.
Ndio. Ya uchungaji, sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaenda kuchukua shahada ya pili, Masters of Divinity.
Ndio.
Nikiwa nachukua Masters of Divinity, basi nikapata pata vihela kidogo kule Marekani.
Ndio, ndio.
92 mpaka 94 tukajenga nyumba kwa zile change tulikuwa tunapata.
Wow. The changes.
Basi ile nyumba tukaishi hapo. Alafu tena nikapata neema kwenda tena Marekani kuchukua shahada nyingine ya masters, kuspecialize.
Okay.
Ile Master of Divinity ilikuwa general, kwa hiyo nikaenda kuchukua specialization ya practical ministry.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo nikaenda mwaka na masters 2.
Kwa hiyo una masters 2. Okay.
Kwa hiyo nikaenda tena mwaka 2021 kwa ajili ya kuchukua udaktari kwenye chuo kikuu cha Assemblies of God Marekani.
Okay. Amen.
Ndio nikamaliza udaktari wa theolojia.
Amen. Amen.
Mimi udaktari wangu sio wa kupewa. Nimevuja jasho.
Askofu udaktari wake sio wa kupewa. Kuna wakati mimi nilikuwa natamani nitafute udaktari wa kupewa, akasema Kaganga wewe bado kijana, hakuna. Kasome. Ni askofu ambaye ametuinspire sana sisi wengine kusoma. Hata mimi sasa hivi nasoma kwenye chuo ambacho wamekianzisha pale Dodoma. Tukijaliwa pengine miaka miwili ijayo nitakuwa daktari. Na unaona nilisema Mungu akikuita ni Mungu. Swala la wito ni Mungu binafsi. Lakini Mungu anapokuita kuna issue ya kwenda kujiandaa. Sasa unamwona hapa anahubiri, anafundisha, lakini baada ya kuitwa alienda chuoni Nairobi akachukua degree ya kwanza. Akaenda akachukua Master of Divinity Marekani, akachukua Masters, akachukua doctorate. Kwa hiyo kuna watu huwa nawaambia, siku moja tulikuwa tunazungumza tu, baba, unajua sisi, unajua wachungaji kama watoto, sometimes tunakusemaga. Yaani tunakusemaga, kwa hiyo wewe uone. Tunasema mtu mmoja kana ananiambia tunajadili mambo mazuri tu. Akaambia yule mtu mwezi, kwa sababu yule jamaa yuko vizuri hapa na yuko vizuri hapa. Kwa sababu kushindana na mtu ambaye yuko vizuri hapa na yuko vizuri hapa, akasema wacha tumtukuze Mungu tu kwa ajili ya huyu baba. Baba Askofu, kwa kweli tumefurahi. Kwa hiyo baadaye ukarudi sasa kuendelea na kanisa la Mwembesongo ambalo mimi nalifahamu, nafahamu kile kijengo cha kwanza kile ambacho wakati ulichoanzia chama cha chini kabisa.
Ndio. Ni kweli.
Sasa hivi ukifika pale Bethel kuna majengo, kuna magorofa, kanisa kubwa, na watu wakija sometimes wanafikiria kwamba huyu si askofu mkubwa bwana.
Ndio.
Lakini ukweli kumbe ulianza kwenye kanisa dogo sana pale Mwembesongo.
Ni kweli tulianza tulipo Bwana aliponiita.
Ndio.
Unajua Mungu akikuita, kuitwa ni jambo moja.
Ndio. Sawa.
Lakini baada ya kukuita Mungu, Mungu anabidi akuandae kwa ajili ya kazi aliyokuitia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenda kutumika tena ni kitu kingine, kuingia shambani ni kitu kingine.
Kingine.
Kwa hiyo kuna wakati wa kuitwa, kuna wakati wa kuandaliwa, kuna wakati wa kuingia shambani.
Sawa sawa.
Sasa wakati ule nilipomaliza masomo Nairobi, nilipata mialiko mingi sana ya kuchunga kule Nairobi.
Ndio. Ndio.
Na by the way, nikiwa shuleni Nairobi nilipewa kuchunga kanisa ya Kiseriani, na nilichunga kanisa la Assemblies of God Kenya kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndio. Oh, wow. Amen.
Sasa na wengi walitaka nibaki kule nichunge, lakini Mungu alisema na mimi niende Mwembesongo Morogoro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na niliporudi hapa, wakati ule sisi tulikuwa ndio Watanzania wa Assemblies of God wa kwanza kumaliza na kuwa na BA.
Ni kweli.
Kwa hiyo walitaka sana tuende kwenye vyuo vya Biblia.
Sawa.
Kwa hiyo wenzangu wote wakachukuliwa kwenda vyuo vya Biblia.
Okay.
Wakina Malonga wakaenda vyuo vya Biblia. Mwingine aliitwa Mayala akaenda Arusha kule.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lakini mimi Mungu alikuwa ameniita kwenda kuanzisha kanisa.
Sawa sawa.
Na nilitakiwa nikaombwa niende kuwa mkuu wa chuo cha Mbeya, nikaombwa kwenda kuwa mkuu wa chuo cha Arusha, lakini Mungu alikuwa ameniita kwenda kuanzisha kanisa.
Kuanzisha kanisa ya.
Kwa hiyo wale wazee viongozi nao wakanikubalia. Kwa hiyo nikaanza kanisa darasani.
Darasani.
Na tulimekaa darasani, baadaye tukafukuzwa kuabudia darasani. Kwa hiyo kanisa likahamia nyumbani kwangu. Kwenye kile chumba Ndipo hapo sasa nikamuomba yule mwenye nyumba ili tuwe tunakutania pale uwani pale ambapo mke wangu anapikia, maana kulikuwa kama mstatili hivi, basi tuwe tunakutania pale uwani.
Aha. Kwenye Sawa.
Akasema nawakubalia kwa muda wa saa moja. Kwa hiyo tukawa tunakutana hapo, na tukawa tunakutana hapo, ndipo tukaanza kutafuta uwanja, tukapata uwanja mdogo pale eneo la Mwembe Songo, tukajenga jengo la miti na tukawa tunaitwa kanisa la Zizi la Ng'ombe.
Sawa sawa. Ndio. Kanisa la Zizi la Ng'ombe. Inawezekana wewe ni mchungaji kijana unaanza huduma sasa hivi. Tulikuwa tunazungumza na mchungaji mmoja kijana hapo sasa hivi hapa. Ameanza kwenye ukumbi, lakini inatokea challenge, anaenda ukumbi huu. Na askofu akawa anamtia moyo, anamwambia kuna mtu alihama mara 52.
Na mbili.
Unakumbuka niwahi kusema ukishakuwa na watu wawili watatu, they call you pastor, wanakuita mchungaji. Tayari kazi imeanza. Kupitia hao watu Mungu ataonekana. Anapozungumzia hilo zizi, mimi nalifahamu kwa sababu zamani sana niliwahi kuona lilikuwepo na lilikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka pale kwenye zizi
Kwenye zizi la ng'ombe tumeabudia hapo. Sasa yale mabua yale ya mkonge yale yakawa yameoza.
ya mkonge.
Kwa siku moja tukiwa tuko pale, upepo ukaja. Tena mchungaji Titus Mkama ndo alikuwa anafanya semina. Basi ukata na hubiri, upepo ukaja, jengo likaenda kushoto. Jengo likasukumwa kulia, watu wote nje.
Can you imagine umemwita mwalimu wa semina kanisani alafu jengo linafyatuka. Oh my God.
Ndani alibaki mzee Titus Mkama peke yake.
Na unajua washirika wengine wanaweza wasirudi tena.
Basi ni kweli, na siku ile madhabahu tulikuwa tuko duni sana.
Yeah.
Tulikuwa hatuna uwezo hata kununua madhabahu hivi, madhabahu ile ya kuweka hapa, ya podium ya kuhubiria.
Ndio.
Kwa hiyo mshirika mmoja alikuwa na meza ambayo ile meza alikuwa ameitupa. Sasa na mimi sina podium ya kuhubiria. Nikaenda nyumbani kwake nikamwambia ile meza mbona umeitupa? Anasema ile ni mbovu. Nikamwambia mimi nipe ile meza hivyo hivyo. Nikaichukua ile meza, nikamwambia kina mama wao wanafunga kitambaa juu.
Inageuzwa hivi.
Ehe, inafungwa vizuri sana, alafu huko kuna miguu minne. Alafu pale katikati ilikuwa imetoboka, ina shimo kubwa kwa mfano wa duara hili hapo. Kwa hiyo lakini ikikazwa sawa sawa, ukiweka Biblia inakaa.
Alionekana.
Kwa hiyo ndio ilikuwa madhabahu yangu hiyo. Sasa siku moja akaja mchungaji Rogate Swai kufanya semina.
Ndio.
Sasa alipohubiri, alipochemka akapiga mkono wote ukaingia ndani.
Mwinji. Can you?
Mkono wote ukaingia ndani ya madhabahu.
Oh no. Na sasa najaribu kupiga picha mzee Swai alivyotafu wakati wake.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anahubiri kwa nguvu la ba. Baba Askofu, kwa kweli wachungaji vijana siku zote nawatia moyo ya kwamba safari inaweza ikawa ngumu unapoanza, lakini kama una hakika Mungu amekuita hapo, ukakaa hapo na kumwamini Mungu hapo, ukweli Mungu atakutokeza. Sasa twende kwenye safari ya kuna wakati uliwahi kusema uliwahi kuwa katibu wa section.
Ndio. Nilipomaliza tu masomo na nilipoanzisha kanisa, baada ya kuwepo pale miezi mitatu tu, nikafanya kuwa kiongozi wa sehemu, nikawa katibu wa sehemu.
Ndio. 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 Okay.
Wakati ule mkoa wote wa Morogoro na mpaka mkoa wa Pwani ilikuwa ni section moja.
Ndio. Ndio. Morogoro mpaka Pwani.
Mkoa wote wa Morogoro mpaka Pwani, mpaka Bagamoyo, mpaka Kisarawe ilikuwa section moja.
Section moja.
Section ya Morogoro na Pwani.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa mimi nilikuwa katibu wa sehemu na nimetumikia hapo kwa muda wa miaka 4 tangu ule mwaka wa 87 mpaka mwaka 89.
Ndio. 87. Ndio.
Nafikiri mwaka 89 nikachaguliwa kuwa makamu askofu wa jimbo.
Wajimu nakumbuka sasa.
Sasa makamu askofu wa jimbo, wakati ule jimbo lilikuwa mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Mkoa wa Morogoro na Zanzibar.
Na Zanzibar, sawa.
Ndio lilikuwa jimbo, mikoa 10 jumla.
Mikoa 10 ya.
Ndio lilikuwa jimbo la Mashariki.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi alikuwepo askofu alikuwa Mwakajinga, mimi nilikuwa makamu, katibu wa jimbo alikuwa Rogate Swai.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tumefanya kazi pamoja na mwaka 92, baada ya kufika mwaka 92 basi akachaguliwa Askofu Muhiche kuwa askofu wa jimbo, mimi nikaendelea kuwa makamu na Titus Mkama akawa katibu.
Ndio. Mwiche sasa na ndio. Sawa sawa kabisa. Alikuwa katibu. Sasa ndicho kipindi tulikutana na wewe sasa.
Ndio tulikutana.
Sawa, kipindi hicho.
Kwa hiyo tumeendelea hivyo, nikaendelea mpaka mwaka 2002. Mwaka 2002 baada ya kufanya kazi jimbo la Mashariki kwa muda mrefu, nilikuwa makamu askofu kwa muda wa miaka 13 karibu.
Miaka 13.
Mwaka 2002 ikaonekana sasa Morogoro na Pwani liwe jimbo.
Ndio. Sawa.
Kwa mimi nikafanya kuwa askofu wa jimbo la Morogoro na Pwani, na nikatumikia mpaka mwaka 2004.
Askofu wa jimbo la Morogoro na Pwani. Sawa sawa. Na 4, sawa.
2004 nikachaguliwa kuwa makamu askofu mkuu, askofu mkuu wa kanisa lote la TAG.
Makamu askofu mkuu. Sawa sawa.
Kwa hiyo Ranwell Mwanisongole alikuwa askofu, mimi nikawa makamu, na katibu akawa
Ndio. Ziti Yusuf Mbelwa, sawa.
Yusuf Mbelwa. Yusuf Mbelwa. Kwa hiyo tumetumika miaka 4 na askofu marehemu Ranwell Mwanisongole mpaka mwaka 2008.
Ndio. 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 Mabibo.
Mwaka 2008 Mabibo External, wakati wa conference kuu nikachaguliwa kuwa askofu mkuu.
Ndio. Ndio nitaka kwenda hapo Mabibo.
Kwa hiyo hii ni awamu yangu ya 4 sasa ya uaskofu mkuu.
Nilikuwepo siku ile Mabibo.
Ndio.
Askofu, kuna watu wanatamani uongozi. Mimi siku ile nilikuwepo Mabibo.
Ndio.
Na labda mimi ningechaguliwa kuwa askofu ningesema oh, haleluya. Lakini nilikuwa unalia baada ya kuchaguliwa, nilikuwa unalia sana.
Ni kweli.
Sasa nataka kuja kwa furaha, naona nini, kwa nini unalia umechaguliwa kuwa askofu mkuu? Kwa nini ulikuwa unalia wewe?